Karibu katika Jahala sehemu ya pili. Inakujia mara baada ya kupata sehemu ya Yasemavyo Magazeti, ambapo tuliweza kufahamu yale yaliyojiri kwenye magazeti mbalimbali. Kama nilivyokuahidi, katika Jahala sehemu ya kwanza nitakuwa na Robinson Sisian, yeye ni mhamasishaji. Yeye ni mara ya pili kufika katika studio zetu. Mara kwanza tulikuwa tunazungumzia masuala ya ujasiriamali, lakini leo tutazungumza mitaji, aina tano za mitaji. Kitu cha kwanza tutafahamu mtaji ni nini na mgawanyiko huo wa mitaji tofauti tofauti. Ashafika katika studio zetu na moja kwa moja tunaanza mazungumzo yetu. Kwa hiyo ni kusitu endelea kutazama Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa maandalizi pia ya Jahala sehemu ya pili, ambapo nitakuwa na naibu meya manispaa ya Ilala Omar Kumbilamoto. Kwa hiyo tutazungumza vitu vingi kwa sasa. Jahala sehemu ya kwanza na Robinson Sisian. Karibu sana.
Asante.
Mara pili kuwepo katika studio zetu, lakini mara kwanza tuligusa masuala ya ujasiriamali hapa.
Ndio kweli.
Na leo tunazungumzia kuhusiana na mitaji. Tunatofautishaje mtaji na ujasiriamali?
Kwanza tukijua maana ya mtaji ndio tutajua mtaji ni nini na ujasiriamali ni nini. Mtaji ni kitu chochote ambacho unaweza ukakipa thamani na ukakitumia katika uzalishaji. Ukakipa thamani na ukakitumia katika uzalishaji. Sasa kwenye uzalishaji ndipo tunapokuta ujasiriamali. Kwa hiyo swala prosesi nzima ya uzalishaji inahusisha mtaji. Mtaji ambapo kitu chochote umeamua kukipa thamani ili uweze ukakitumia kwenye uzalishaji, ambapo ndipo unapokuta ujasiriamali.
Kwa hiyo tunataka tuzungumzie mtaji sasa.
Mitaji.
Kwenye mtaji watu wengi sana wamekuwa na fikra tofauti tofauti. Wanasema wazo lako linaweza likawa ni mtaji. Wengine wanasema kuwa na mamilioni ndio mtaji wenyewe.
Ndio. Ndio.
Ukweli uko wapi sasa katika hivi vitu viwili?
Asante. Leo ambacho tutakuja kuzungumza, ambacho tutakuja kutoa ule utata hasa wa kujiuliza, ile kauli ambayo watu wanasema kwamba unapotafuta mtaji ujue kwamba mtaji wa kwanza ni wewe.
Yeah.
Unapozungumzia swala la mtaji ujue kwamba mtaji wa kwanza ni wewe. Sasa mimi nakuaje mtaji? Na tunapozungumzia au sababu ambayo inawafanya watu wengi washindwe na wahisi wamefail kwenye mambo wanaofanya hasa kwenye ujasiriamali ni kwamba wanaingia na akili ya kwamba pesa ndio mtaji wa kwanza.
Yeah. Yeah.
Lakini leo nitataka kukuonyesha kwamba pesa sio mtaji wa kwanza. Na ukitaka kufanikiwa ni lazima ukubali na uone kwamba pesa usiwe mtaji wako wa kwanza. Kwa nini nasema pesa usiwe mtaji wako wa kwanza? Watu wengi tunaamini kwamba kwenye kushindwa, au tumekuwa tukifundishwa kwamba kwenye kushindwa ndiko kwenye mafanikio, kwamba kwa kadri unapokuwa unapata unafanya jambo na una fail siku baada ya siku, umewekeza mtaji, umeshindwa. Lakini kwa nini kwenye huku kushindwa kunageuka kukata tamaa?
Yeah.
Mtu unajiona uko defeated baada ya kuwa umeattempt jambo na umeshindwa.
Yeah.
Ukweli ni kwamba, nianze labda kwa kutoa mfano. Umeamua kwenda kulima, una milioni 1 yako umeifanyia kilimo, matokeo yake hujapata chochote kwenye kile kilimo, umefail, mtaji wako umekata.
Yeah.
Ni kweli wewe utashindwa kuendelea kwa sababu mtaji wako wa kwanza ilikuwa ni nini?
Yeah.
Ni pesa.
Yeah.
Lakini pia utaniulizaje, nitafanyaje kilimo bila pesa? Ndio maana tunasema hivi, katika ujasiriamali fanya lile jambo ambalo wewe unalipenda na liko ndani ya uwezo wako kwanza. Kama ni kilimo, usihangaike. Kwa mfano, mtu unaishi Dar es Salaam, unaenda kulima Njombe. Umeenda kulima Njombe, ukipata hasara huwezi kurudi Njombe. Lakini ukijifunza kufanya kilimo ambacho kiko ndani ya uwezo wako, utakuwa na uwezo wa kusimamia, na hata likitokea la kutokea utakuwa na nguvu ya kurudi tena, kwa sababu unakuwa tayari umetengeneza misingi.
Yeah.
Kwa hiyo kushindwa kwa mtu ambaye anafanya jambo ambalo liko ndani ya uwezo wake ni tofauti kabisa na mtu ambaye anashindwa kwa kufanya jambo kubwa ili mradi kwa tamaa ya kutaka fedha nyingi au kwa kutaka faida kubwa. Kwa hiyo siri ya kwanza kama tulivyosema ya kufanikiwa ni kujaribu kuangalia unafanya jambo ambalo liko ndani ya uwezo wako. Unaangalia, mimi nataka kufanya hili jambo, je, nalipenda?
Yeah.
Wewe mwenyewe, yani mtazamaji anayetutizama sasa hivi, aamini kwamba kwenye jambo analotaka kulifanya yeye ndio mtaji wa kwanza.
Yeah.
Yeye ndio mtaji wa kwanza, kwa maana ya kwamba pesa ifuatie badala yake, kwa maana ya kwamba chochote kikitokea, huyu mtu anakuwa na uwezo wa kuendelea kupigania ndoto yake iendelee kuishi.
Yeah.
Kwa hiyo watu wengi pia tuna changamoto kwamba wanafanya vitu ambavyo wanavipenda lakini sio, yani ambavyo vinawavutia lakini sio ambavyo wanavipenda. Sasa unapofanya jambo ambalo unavutiwa nalo, sio ambalo unalipenda, likitokea la kutokea ni rahisi kukata tamaa.
Yeah. Yeah. Yeah.
Watu wengi wanaingia kwenye biashara kwa sababu wamevutiwa na ukubwa wa faida.
Mm.
Unaambiwa bwana, hii ukifanya inakulipa mara tatu zaidi. Ukiweka milioni 1 baada ya siku 60 unapata milioni 6.
Yeah.
Unaona this is a business.
Yeah.
Lakini je, umefanya utafiti kwamba kile kitu kiko ndani ya moyo wako?
Mm.
Na utasemaje kama hiki kitu najua ukipenda au hiki kitu kiko ndani yangu? Ndio maana tunakushauri kwamba kabla hujafanya jambo lolote, hakikisha umelifanyia utafiti wa kutosha.
Mm. Naam, naam.
Ule utafiti ndio utakao kuchanganua wewe ndani kwamba je, hili jambo una uwezo wa kuenda nalo, liko ndani yako?
Mm. Yeah.
Liko, yani unajua binadamu tuna tabia moja. Kwa kadri kitu tunavyoendelea kukiona, hata kama tukipendi, tunaanza kuvutiwa nacho.
Mm.
Kama kuna nyimbo hata kama ulikuwa uipendi, lakini kama unaisikia mara kwa mara, automatically unaanza kuipenda.
Yeah.
Hivyo basi, hata kama jambo ulikuwa ulipendi, lakini utakapokuwa umelitafiti miezi 3, 6, 7 ndipo uamue kulifanya, tayari unakuwa umelipenda na unakuwa na taarifa zake za kutosha.
Yeah. Yeah.
Hivyo basi utakuwa umetengeneza mazingira ya wewe kutokata tamaa lolote likitokea.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo hiyo ndo sababu kubwa ambayo watu wengi inafanya wanafail, kwa sababu wanafikiri mtaji wa kwanza ni pesa.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo mimi leo nataka tutoe hiyo dhana kwamba mtaji wa kwanza sio pesa.
Mm. Mm.
Na ukitaka kugeuza kwamba mtaji wa kwanza ni pesa, ama kwa hakika
Mm.
utaingia tamaa ya kuchukua mikopo, utachukua mkopo lakini utawekeza kwenye biashara, ile biashara haitokulipa.
Mm.
Utaamua kufanya kila kitu, utaona akiendi, lakini umepotea sehemu ndogo tu, unafanya vitu vingi kwa sababu unavutiwa navyo, lakini sio vile ambavyo unavipenda.
Yeah. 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 Tuangalie sasa aina za mitaji.
Asante.
Yeah.
Nitataja aina 5 za mitaji ambazo zinakugeuza kwamba wewe uwe ni mtaji wa kwanza.
Yeah. Mm.
Na kabla ya kusema hili, ni lazima tufahamu huu ukweli kwamba tunafahamu au tunajua vitu vingi kuhusu kufanikiwa katika maisha, lakini sisi wenyewe hatujiamini,
Yeah.
hatuweki jitihada zetu katika kwamba sisi tuna uwezo wa kufanya, ila tunaamini kuna watu watakaotokea kutusaidia ili kufikia ndoto zetu.
Mm.
Kusaidiwa kupo, lakini wewe mwenyewe umejiweka katika nafasi gani ya kufikia hapo mahali tulipo.
Mm.
Lakini jambo lingine la pili ni kwamba watu wengi huwa tunadharau vitu vidogo, vitu ambavyo mara nyingi vimekuja tunapewa bure, vitu ambavyo vinakuja kwa ambavyo tumevikuta vipo.
Yeah. Yeah.
Mtu unajiona unaishi, unasema kwa sababu sisi nimezaliwa inabidi niishi, lakini hujui sababu ya wewe inakufanya uishi ni nini mpaka leo hii.
Mm.
Lazima tufike mahali tujiulize maswali magumu kama kweli tunataka kubadilisha maisha yetu.
Yeah.
Nini sababu ambazo zinatufanya sisi mpaka leo hii tuwe hai? Kwa nini wewe umezaliwa? Kwa nini uko hapa? Na kwa nini unaishi mpaka leo?
Naam.
Ukijiuliza maswali magumu kama haya, utaanza kutambua nini ambacho unatakiwa kufanya.
Yeah.
Kwa hiyo mtaji wa kwanza kabisa ni uhai wako.
Mm. Yeah.
Watu wengi tunafikiri tunaishi kwa sababu tu tumepaswa tuishi, lakini umeshai kuona thamani ya uhai ulionao?
Mm.
Umeshaikaa ukafikiri nguvu ya uhai ulionao? Hivi unafikiri hilo wazo ulionalo ukifa una uwezo wa kulitekeleza?
Mm.
Hivi unafikiri mipango ulionayo na aina ya maisha unayotaka kuishi inaweza kufanikiwa bila kuwa na huo uhai? Hakuna kiumbe chochote ambacho kimekufa ambacho kinaweza kikafanya kitu.
Mm.
Maiti haiwezi kafanya lolote, hata iwe na mawazo mazuri kiasi gani, haiwezi kafanya akaishi.
Yeah. Naam.
Kwa hiyo uhai ulionao, nataka nikugeuze, uache kuchukua vitu kirahisi rahisi.
Yeah.
Usifikiri kwamba utaishi, yani unaishi tu, lakini uhai ulionao una nafasi kubwa ya kubadilisha maisha. Una nafasi kubwa ya kufanya vitu vitokee, kwa sababu hakuna mtu ambaye anaweza akafanya kitu akiwa ni maiti.
Yeah.
Sasa huo ni mtaji wako wa kwanza. Kwa hiyo kama mpaka sasa hivi unaitazama hii show, ufahamu kabisa kwamba una nafasi ya kufanikiwa, kwa sababu mtaji wako wa kwanza ni uhai ulionao.
Yeah.